Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na video moja ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa kwenye sherehe ya mama yake na Romy Jons ambaye na yeye ni mama yake. Lakini Diamond Platnumz, hii video inaonyesha akiwa anatoa zawadi kwa mama yake Romy Jons, moja ya video ambayo inazungumziwa sana katika mitandao ya kijamii. Diamond bana amekiri ya kwamba ni lazima atoe zawadi kwa mama yake Romy Jons, aache janja janja. Moja ya video ambayo inaonyesha Diamond akizungumza kuhusiana na zawadi yake hiyo, ambayo wadau mbalimbali wamekuja wakaendelea kuizungumzia video hiyo akiandika maoni yao mengi sana baada tu ya Diamond Platnumz kuweza kuiposti na kuahidi moja ya zawadi ambayo kiukweli Diamond Platnumz ametisha kinomanoma. Tutazame moja ya video hii hapa ambayo inaonyesha Diamond Platnumz akiwa na Romy Jons na familia yake kwa ujumla, wakizungumza kuhusiana na zawadi ambayo atampatia mama yake huyu ambaye ni mama yake na Romy Jons. Tutazame video hii hapa, tukirejea tunasoma maoni ya wadau mbalimbali wamesema
Sisi tunamwekea fedha kwenye nchi, maana tunamvunjia heshima sana, kwa sababu hatuwezi kulipa thamani yake kwa kupitia sahani. Ametuzaa kwa wengine, ametulea mpaka leo tumefikia hapa, na ndio maana tunaona tuko hapa muda huu. Sasa kwa heshima kubwa ya jambo hilo, nimekuwa ni mwoga sana mimi na wenzangu hapa kufanya jambo lolote, tukasema kwamba sisi tutakutana mimi kifamilia kesho. Nasema sisi kesho wenyewe tutamwona mama yetu kifamilia. Of course mnatujuaga tunaga dogo, lakini sasa thamani ya mama yetu ni kubwa sana, sababu ni mama yetu anajua. Na kwangu mimi kutoka mama yangu anakuja yeye. Bwana. Kwa kule katika shughuli shughuli za watu wengine tuweze kufanya mbwembwe. Lakini hapa ile jambo la kifamilia lazima ndio jambo kubwa kwa kweli. Basi inshallah nafikiri kesho mtazipata habari zetu mitandaoni. Lakini
Mambo ya mchele. Mama achelewa kwa madali.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba ya mama yetu kipenzi, ya mama yangu kipenzi, mimi niwashukuru wote kwa kufika, kwa sababu bila nyinyi kufika hapa sidhani kama hii sherehe ingefanyika, si ndio?
Kesho madali. Niko kule, niko live.
Niwashukuru. Kingine pia mama.
nini. Nafikiria umemsikiliza Diamond Platnumz amesema kwamba kwenye sherehe za wengine tunaweza tukafanya njonjo njonjo na janja janja, lakini kwa mama mzazi, mama mzaa chema, hatuwezi kufanya kitu kama hicho. Amesema atajadili na familia yake wajue wanampa nini mama yake mzazi ambaye ni mama yake mzazi na Romy Jons, kwa hiyo na yeye ni mama yake. Video hiyo imekuwa ikizungumziwa sana katika mitandao ya kijamii, wakipongeza kitendo hicho, wengine wakiponda na kusema umri ulikuwa umemtupa mkono mama yake na Romy wa Jons sio wa kuolewa kwa umri huo. Lakini huyu hapa akasema kwamba hii familia kwa heka heka jamani, kila kukicha sherehe, kila kukicha sherehe, utasikia kesho ana sherehe. Lakini huyu hapa akasema kwamba familia yenye upendo na raha, ona wanavyoenjoy jamani, nimependa mimi maisha haya. Lakini huyu hapa akasema kwamba tutafuteni pesa tu, tutafuteni pesa, hata unaweza ukaolewa ukiwa na miaka 70. Unaambiwa tafuta pesa, unaweza ukaolewa ukiwa na miaka 70 au ukaoa ukiwa hata na miaka 100. Kikubwa uwe na pesa tu. Lakini huyu hapa akasema kwamba sina uhakika na kile kinachoendelea. Mimi nilizani matani na masihala, kumbe ni kweli bana, mama yake na Romy anaolewa. Lakini huyu akasema kwamba da, we Diamond wewe hamuoni hata aibu. Lakini huyu hapa akasema kwamba happy family inapendeza sana, ndugu wakifurahi pamoja kama hivi. Inapendeza kinomanoma, ndugu wakifurahi pamoja kama hivi. Lakini huyu hapa akasema kwamba pua limekushuka kama chui, hapa bosi Mama Dangote yupo valley. Lakini huyu hapa akasema kwamba huyo ni superstar. Lakini huyu akasema kwamba hadi haki, kiukweli nimeipenda sana hii familia.
Imejaa upendo na furaha, amani na ushirikiano ndani yake. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake, akaweka emoji za fire, akasema kwamba Mama Dangote umekuja kukumbuka wewe. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akisema kwamba naipenda mimi hii familia, nampenda Diamond Platnumz. Lakini huyu hapa akasema kwamba Diamond hanaga dogo. Lakini huyu hapa akasema kwamba sema mama hana time na Uncle Shamte, akaweka emoji za kucheka, hata kumtagi hajamtagi jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba this is a great superstar beautiful. Lakini huyu akasema kwamba Diamond Platnumz umezungumza vizuri sana jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba eti tumeambiwa huwezi kuja kwenye harusi. Lakini huyu hapa akasema kwamba life ndo hilo hilo sasa. Lakini huyu hapa akasema kwamba tulirudi kuangalia tujuane jamani. Tuliorudi kuangalia kama ni kweli tujuane jamani, mbona kama ni mjamzito jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tunaotakiwa kuolewa hapo baadaye, naomba tujuane. Lakini huyu hapa akasema kwamba Aunt Shine umeona mashallah hiyo Romy Johnson. Lakini huyu hapa akasema kwamba nawaipenda hii familia, mbona wanafanana hivyo jamani, mashallah beautiful away. Lakini huyu akasema kwamba tunakupenda tu. Kila mmoja ameandika maoni yake, kila mmoja amezungumza kile ambacho amejisikia baada tu ya kutazama moja ya video hiyo.